Ndio. Nafurahi sana kuona Supa TV ni brandi kubwa sana leo imenifuata kwa boma na niko kipande yangu ya kujidai Chanika. Sasa mimi nifurahi tu niseme kwamba ni ugeni mkubwa sana. Kwa sababu Supa TV ni brandi kubwa ambayo watu wanasubscribe na kila pahala watu wanatazama dunia yote. Unajua Tanzania kila pahala ukienda unawakuta. Juzi nipokea simu kutoka South Africa, kuna simu moja nipokea kutoka huku wanaita pahala moja inaitwa Lebanon.
Lebanon.
Kuna watu ambao nilikuwa nao miaka zamani, wakati nilikuwa nawahusia vitoto ya mbusi zamani zamani kule Ngesimeti Simanjiro. Sasa wananiambia mbona tunakuona kwenye Supa TV? Nikasema Engaraido, kumbe Supa TV ni kubwa sana na inapenya mbali. Leo mnakuja karibu na nyumbani hapa. Mimi kwa boma ni hapa mbele tu. Sasa hapa niko pahala moja kwenye hii bar inaitwa hapa Heshima Bar. Heshima Pub ni pahala ambapo mimi nikikaa hapa nasikia upepo mzuri. Sasa mara nasikia Supa TV wanakuja, nikasema Engaraido, mbona nyota inamerenyeta? Kuanzia leo kwenye Super Inang'aa sasa.
Mbona kama nyota inang'aa?
Kuanzia leo naitwa Masai Nyota, sasa naanza kuitwa Masai Nyota tatu kwa sababu kwanza kufuatwa kwa heshima kubwa na kusema kwamba ninakuwa urafiki na Supa TV. Hiyo ni kitu, ni heshima kubwa sana Engaraido. Na naipenda Yanga na habari yangu ya Yanga inapelekwa mbali na Supa TV. Ndio.
Kweli imepaa kweli kweli. Yanga umeenda nayo Sauzi, ukaipandisha na ndege kabisa.
Inapaa sana. Ndio. Na sasa nikwambie ushindi na uhakika nayo pale tukisinda kama tunesinda, tukisindwa kama tunesinda.
Si wanasikia Kiswahili naongea au?
Wanaweza wakasikia lakini wakajua, sinajua kila mtu anasomea lugha yake.
Okay. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, nimesoma Tanzania elimu yangu ya msingi, sekondari, chuo nimesoma nje na nimerudi tena Tanzania kujiajiri kwenye hizi shughuli zangu za ubunifu. Professionally mimi ni mwanasheria. And sanaa au ubunifu ni moja kati ya kitu ambacho nimekisomea katika level ya basic, lakini naweza nikasema nimezaliwa na kipaji hicho kwa sababu nimeanza kuifanya hii kazi kama stylist wa familia katika umri wa miaka kama sijakosea miaka 7-8. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa wakitoka kwenda kwenye shughuli yoyote au dhifa yoyote, nilikuwa nawachagulia nguo. Yaani nguo sio nawashonea, ila nguo zao zipo tayari, ila mimi naweza nikamwambia bwana vaa hichi, vaa hichi, toa hichi, vaa hichi na hichi. So hapo ndo nilipoanzia. So nilivyoenda nje kusoma kwa elimu ya juu zaidi, ndio nikakuta opportunity ni kubwa zaidi ya kujifunza, and then nikajifunza zaidi kukikuza zaidi hiki kipaji, na leo ndo niko hapa. Ndio.
Bwana, kumbe ni Mtanzania halisi.
Kabisa.
Bwana, tunafahamu kazi kubwa ambayo unaifanya. Kwanza pongezi kwa kuhakikisha kwamba umewashika wananchi ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunapotembea, tunapotoka, hawatamani kuivua hii jezi ambayo ni ya msimu uliopita. Wanasema kwamba bado ni ya sikukuu. Pongezi kwanza kwa hilo.
Nashukuru sana kaka.
Lakini vipi mapokezi ambayo uliyapata wakati unapewa jukumu la kuanza kutengeneza jezi za klabu kubwa za machampionea wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia na mabingwa baadhi ya vikombe vya Tanzania na barani Afrika kwa ujumla?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kudra zake nyingi sana kwangu, baraka nyingi sana, kwa sababu sio jambo rahisi na sio jambo ambalo kila mtu Mungu anaweza kumfanyia. Kwa upande wangu mimi nimependelewa, naweza nikasema. Kwa hiyo tukija kwa jinsi nilivyopokelewa na mashabiki na wapenzi wa Yanga, naweza nikasema ni jambo ambalo sikutegemea, kwa sababu nimekuja kufanya jambo jipya ambalo halikuwepo zamani. Naposema jipya sio kwamba jezi hazikuwepo. Jezi zilikuwepo, lakini tumekuja kuleta mageuzi ambayo mnayaona tofauti na jezi ambazo zilikuwa ni rangi. So sisi tukaleta historia ambayo tukaiweka katika nini? Katika jezi, ili watu waweze kuona thamani ya nini ambacho wanakifanyia kazi au nini wanachokivaa, na kuweza kuonesha utofauti na soko linataka nini.
Young Africans na Marumo Gallants, na hapa niko na wachambuzi wa mchongo wao wamefika tayari kwenye uwanja huu, wanaenda kueleza nini kuhusiana na mechi yenyewe. Eh bana, inakuwaje?
Unyama kabisa.
Kama kawa.
Unyama. Tunasema ni Green man sharp sharp.
Eh bwana, hiyo ambao si wachambuzi wanaelewa nini shida yake.
Yeah. Hiyo ni tashwishi kwa sababu tunamkaribisha, kwa sababu hili ni jambo la taifa. Sasa hatuegemei upande sasa sijui nini, hii tumeungana. Wa upande wa huku, wa upande wa huku wote, sijui na Ngwanda na Mungo, sijui nini, wote wameungana kwa ajili jambo la taifa litimie.
Hapo hapo kuna watu hawajaungana wewe.
Sasa
Wanasema mtu lazima afe ili watu wote warudi hapa wapiganie hapa.
Kaka, sehemu ya kiungo ikikusaliti isikusumbue, unaizika.
Eh?
Sehemu ya kiungo ikikusaliti isikusumbue, unaizika.
Unaizika. Bwana, kwa uchache mchezo huu unauonaje?
Yeah.
Marumo hawaubezi mchezo, wana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba hapa walau wanatoka na sare tu. Kwa upande wa Young Africans ni lazima washinde magoli matatu aidha mpaka manne kama itawezekana. Vipi kwa mchezo huu mchambuzi?
Mtelezo. Mtelezo kwa sababu naona kama mwalimu ataweza kutumia mbinu ya kikulacho kinguoni mwako formation, anaweza akawini huu mchezo.
Here's another one.
It's Cannibal.
Pole pole kolo pole utaumia. Pole pole kolo pole utaumia. Pole pole kolo pole utaumia.
Kwa sababu mimi huwa napendelea kutembelea TTG Lounge mara kwa mara, labda na mimi nitumie fursa hii kualika watu, kwa sababu ni sehemu ambayo ina kamera nyingi kwa ajili ya usalama wa wateja hapa, kwamba mali yako yoyote inayopotea mezani ikitokea uioni, kwa sababu unavyovitumia hapa vinakuwa ni vinywaji ambavyo kuna muda mwingine vinakuvuruga kidogo. Unajua watu wanaotumia vilevi wanajua namna hiyo. Kwa hiyo ukiwa unatumia vilevi hapa ni sehemu salama, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinapotea. Lakini jambo kubwa kuliko lote, mimi huwa napendelea hii misosi ambayo anaisema kaka hapa kwamba kuna kanga, kuna makange, watu wanaojua, kuna onioni, kuna choma nini, mambo kuku choma kienyeji, kuku wa kisasa, masamaki sato nini makubwa, masangara, ugali mchana. Bwana, hapa kuna mambo mengi sana kwenye misosi.
Ugali wa mtama, ugali wa mtama, ugali wa muhogo, ugali wa ulezi vinapatikana hapa.
Hadi ugali wa muhogo sio mtamu. Unaona balaa hilo? Hilo ndo balaa la TTG Lounge. Kwa hiyo karibuni TTG Lounge kwa burudani zote. Yaani hapa sisi tunaburudika. Lakini hapa kuna kubwa kuliko lote. Kila Ijumaa kuna watu wanaitwa Town Classic, wazee wa no stress.
Wanakuwepo hapa. Wanakuwepo hapa.
Wanakuwepo hapa.
Yeah, wanaua, wana balaa.
Mimi huwa napenda hiyo no stress. Na mara nyingi madunduka wakiwa na stress zao wanakuja kutoa stress hapa.
Yaani si mchezo. Si mchezo.
Dogo Lama yule anapiga no stress.
No stress.
Wana nyimbo nyingi sana bana. Tukaribie TTG Lounge, ndo sehemu nzuri ya kuburudika na kupata amani. Kwanza location yake ni Kimara Korogwe. Kula chuma.
Nyungu ya mawe, kula chuma hicho. Chukua hiyo.
Kwanza ndugu yangu, tunazungumza katika kombe kubwa.
Yeah.
Ukiangalia katika historia kwa Yanga ndani ya misimu miwili Ngao ya Jamii imekuwa kama nyumbani kwake, yani inafanya inavyotaka. Yani sio Ngao ya Jamii na anapiga mwingi. Na sio kupiga mwingi, anampiga mtani. Yani Madunduka anapigwa kama amekodishwa, sio kwa bahati mbaya, kwa quality ya iko kikosi.
Yeah, sure.
Tunaenda katika Ngao ya Jamii pale Tanga. Tunataka tuweke rekodi mpya katika ardhi ya Tanzania ambayo haijatokea na bado haijavunjwa, kwa Yanga anaenda kuchukua kikombe cha Ngao ya Jamii mara tatu mfululizo Mkwakwani pale Tanga.
Mkwakwani pale.
Na rekodi hiyo ndo anataka Yanga kuivunja mwenyewe. Kama unakumbuka 2015 Yanga bingwa, 16 Yanga bingwa, 17 Yanga bingwa.
Na saba ya.
Hizo mechi zote anakuwa bingwa, Yanga anampiga Azam. Na Yanga anakutana na Azam katika nusu finali.
Nusu finali ndio.
Si umeelewa sijui? Kwa kuna rekodi Yanga ambazo wanataka kuzitengeneza katika Ngao ya Jamii na
Ile tupiga hat-trick yani mara tatu mfululizo.
mara tatu mfululizo.
Na hii hapa tuna mara mbili, ile mara tatu mfululizo tumemfunga Azam.
Azam.
Azam hii.
Msimu mara tatu mfululizo anakula madunduka.
Madunduka.
Bana sawa, tukisalia hapo hapo nyungu ya mawe, nadhani uliniambia kwamba kuna surprise, kuna bahasha, sijui kuna nini.
Hii hapa bahasha mzee baba.
Bila shaka kuna mtazamaji wa Super TV, nyungu ya mawe ana mambo mengi kweli kweli. Amekuja na bahasha, inasomekaje hapa nje?
Hii hapa baba.
Mwalimu una vitu vingi kweli kweli.
Imeandikwa rekodi ngao ya jamii.
Jamii.
Hii hapa mtazamaji wa Super TV, imeandikwa rekodi ngao ya jamii. Lina, umeiona? Kula chuma hicho.
Mwalimu ana nondo.
Mwalimu ana nondo. Kuna nini humu mwalimu?
Mwalimu anatembea na nondo.
Tufungulie.
Yaani hapa umu tumeweka wasikilizaji na watazamaji wa TV kubwa Super TV, watu wapate rekodi kuanzia Unajua sehemu yoyote watu wanachukuaga miaka 10.
Aha.
Miaka 10 ndio kila kitu.
Ni rekodi za miaka 10.
Miaka 10 ngao ya jamii, kwa sababu tunaenda katika ngao
za wow.
Ya jamii.
ya jamii. Ndani ya miaka 10 ni nani mwanaume katika nchi hii ndani ya miaka 10.
Sawa sawa. 10.
Ukiangalia katika rekodi hapa tuanzia 2013, si ndio?
Ndio.
13 mpaka mwaka 2023 ndio miaka 10.
23.
10 hiyo.
Ukiangalia 2013 Yanga anakuwa bingwa goli 1-0, anampiga Azam.
Ala.
2014 Yanga anakuwa bingwa anampiga Azam chuma 3.
Azam pia akalia 3 pale.
15 Yanga anakuwa bingwa anampiga Azam chuma 8 kwa penalti 8 kwa saa.
Kwa penati kwa 7.
Si umeelewa?
Ndio.
16 ndo bahati mbaya tu ile 16 nakumbuka ile Yanga baada ya Yusuf Manji kupata changamoto, Yanga atakuwa stable, Azam nao anapata ubingwa kwa kuifunga Yanga kwa penalti, ndio kwa kufunga Yanga kwa 4-1 kama nakumbuka.
Azam. Kwa penati lakini ndio. Kwa penati 4-1 sahihi.
17 Madunduka sasa.
Atufunga kwa penalty.
Madunduka ndo kwa bahati mbaya. Yaani ndo hiyo ndo nimeona hii Madunduka atufunga sisi kwa penalti.
5-1 kwa 4.
5 kwa ngapi? Kwa 4 kwa penalti moja.
Kwa 4.
18 Yanga Madunduka tena. Kama unakumbuka kama mbele ya Mtibwa nahisi kama alichezea nani huyu?
Mbele ya Mtibwa.
Kama sio Arusha kama sijakosea.
Ya, wakashinda goli 2-1.
2-1.
2-1.
Ya kabisa.
Alafu 19 ndo Madunduka anacheza na nani?
Na
Na Azam.
Na Azam
Chuma 4 kwa ngapi?
kwa 2.
Kwa 2 ndio ile ana bahati ndio ile kina Kahata kama unakumbuka ile.
kwa 2. Azam hajawa na bahati kabisa. Ya kabisa.
2020 Madunduka sasa wanacheza na Mungo. Na Mungo ile ambayo inaenda Confederation.
Ya.
Anamtoa De Agosto ya Angola. Hao walishinda goli 2 bila ifanyika Arusha ile kama unakumbuka. 21 ndio unakumbuka sasa mzee baba.
Predator mara ya kwanza
21 mechi ambayo ama kwa hakika iliweka historia.
Ndio mara kwanza.
Anakuja Mkongomani Fiston Mayele, watu wakasema yaliyomo yamo kweli, lakini alichokifanya kila mtu akabaki. Bila shaka Lina, na wewe utakuwa mmoja wao, sema vipi huyu Predator
Predator hili kwa mara ya kwanza jini lilikuwa limeingia nchini.
ikawa 1-0. Yes kabisa.
Of course yani ndo ile mechi kama unakumbuka dakika 11. Fiston Kalala Mayele anachukua, anapiga chuma.
Lakini 22 pia Yanga wakatwaa pia.
Yanga 22 mnafahamu, wakatangulia goli la kwanza. Mama yeye anafanya hivi.
Lile ambalo CEO wao anafanya hivi.
Morning, how are you?
Are you fine?
Are you okay?
Are you okay?
Okay, most welcome my friend.
Tunaanza na Hamase. Kuna hesabu pale zinapigwa na magoli 17 huku 17. Hii inakuwaje mwalimu kiufundi kama mwanafunzi napaswa kuuliza hii?
Kwanza 17 17 mpira ligi kuu Tanzania bara tumeheshimisha. Msimu uliopita Fiston Kalala Mayele kwa na goli 16, msimu huu ameongeza moja na 17. George Mpole msimu uliopita kwa goli 17. Bahati mbaya au ndo bahati nzuri ndio hiyo inakuaga kila siku mijadala. Huyu Fiston Kalala Mayele wanamfananisha na kila siku na forward mpya. Alianza Fili Chali, akaja Baleke Chali, kaja Saido naye Chali. Sasa kuna mjadala ambao unaendelea kwa sasa, wanasema ana goli 17, Saido 17, nani atakuwa mfungaji bora? Tumesema bahati nzuri kanuni za TFF na bodi ya ligi ziko clear, kanuni za FIFA ziko clear. Wanasema ukiwa na magoli mengi ya penalty, kama mwenzako hana magoli mengi ya penalty, yule ambaye mwenye magoli machache ya penalty anapewa credit ya kuwa mfungaji bora. Ndio maana jana utamuona Fiston Kalala Mayele anakuambia sina goli la penalty. Yaani kwa mujibu wa sheria na kanuni hatuna mjadala mwingine tena wa kwenda kuumizana kuanza kusumbuana vichwa, si nani mfungaji bora. Hapana, mfungaji bora ashapatikana. Kipa bora nikwambia, tulikufanya interview nikwambia kipa bora hamna mjadala. Djigui Diarra amekuwa kipa bora msimu huu, si ndio? Kwa mujibu wa saves, pamoja na kwa mujibu na clean sheet ambazo anazo, si ndivyo? Tukasema msimu uliopita beki bora alizulumiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kama nakumbuka nikwambia Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na kadi moja ya njano mpaka msimu wa Aisha ligi kuu Tanzania bara, lakini wacheza mechi nyingi, timu yake ilikuwa na bingwa ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii pamoja na FA, lakini wakamnyima akampa Inonga kubalance mzani, ambao Inonga timu yake ilikuwa haina kombe chochote, na vile bahati mbaya au bahati nzuri Inonga alikuwa na kadi za njano karibia 4 na nyekundu moja alipata katika mechi ya Coast kama mnakumbuka. Wakabalance wakampa Inonga. Sasa msimu huu ambaye beki bora ambaye anastahili kwa msimu huu ni Dickson Job. Kwa mfano amesaidia timu yake kuchukua ngao ya jamii, ligi kuu Tanzania bara, kapeka timu yake katika mashindano makubwa ya CAF na akacheza dakika nyingi sana kuliko beki yoyote ligi kuu Tanzania bara, na akatoa mchango mkubwa zaidi kuliko beki yoyote ambaye anastahili msimu huu beki bora ni Dickson Job. Ukija katika kiungo bora kwa sasa, yani ukiacha mapenzi, kiungo bora kwa sasa ni Bruno Fernandes, kasaidia timu yake ya Singida kuitoa pale ilipo mpaka ifika pale, mpaka mashindano ya kimataifa. Akafanya kazi kubwa zaidi Bruno Fernandes kuliko viungo wengine.
Lakini kwa namba Aziz Ki kamzidi Bruno Fernandes, lakini tuangalia mchango ambao amefanya. Bruno amepiga sana msimu huu. Na ukiambia bwana steka bora msimu huu, haina mjadala. Ni Fiston kama ndio steka bora mwenye magoli mengi na kadhalika. Lakini ukisema mchezaji chipukizi msimu huu, kila Mtanzania anafahamu ni Sawadogo ndo mchezaji chipukizi msimu huu, kapiga mwingi sana akiwa nje na akiwa ndani ya michezo. Sasa hiyo kwa mujibu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao na kocha bora msimu huu ni Nabi kwa mujibu wa vigezo vikubwa ambavyo alifanya. Sasa mjadala wa wafungaji bora huo mjadala tushamaliza. Nishamaliza hata jana kuna Instagram yangu nilimwambia, nikaweka zile ya Boimanda, nikaweka na zile kanuni, huo mjadala ushakufa. Sasa mjadala ambao upo kwa sasa ni timu gani yenye mafanikio katika nchi za jangwa Sahara? Ni baki peke yake sasa hivi ni Yanga. Hii Yanga amechukua kombe la 81 katika maisha yake, ili la 81. Kwa timu ambayo inafuatia timu ambayo inafuatia ni ya Afrika Mashariki, inafuatia ni Simba mwenye makombe 55. Umeelewa? Alafu inafuata hizo timu zingine. Hayo maana yake ndio mafanikio. Sasa hii nimesema ile jasho na damu, kivumbi na jasho, kujitolea sadaka kama Matomaso, haya ndio mavuno ya majasho ambayo faje yametokea katika msimu huu. Kwa hiyo leo tuna enjoy au tunafurahia machangamoto au mambo makubwa ambayo tumepambana msimu huu. Haya ndio matunda ambayo unafanya. Unafanya jambo lote zuri, ni lazima ujipongeze. Ndio kama Afrika jinsi anavyopongeza. Wameleta gari kubwa kutoka Uingereza kuleta katika ardhi ya Tanzania na kufanya paredi ambao msimu uliopita ilikuwa ni bora, lakini msimu huu inatakiwa iwe bora zaidi kuliko msimu uliopita. Haya ndio matunda ya kujipongeza kwa kufanya kazi kubwa zaidi. Sasa haya unajua sababu gani? Haya yote hauwezi ukasifia Yanga, usifia wachezaji, ukasifia nini. Haya yote ni kazi kubwa ambao wamefanya viongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said kwa kupambana kwa marais na kutengeneza hii status. Hii ni kazi kubwa sana amefanya makamu wa rais mjanja Arafat, ndio amefanya kazi kubwa namna hii. Hii ni kazi kubwa ambayo amefanya sio Mtinde. Kwa maana yake hao ndio wamefanya wamechora draft ule mpango kazi, baadaye matunda yake ndo haya.
Ile makati yose nilikuwa natazama ile sio ya ukweli, ni ya urongo, na ndio maana mimi nabisa nasema mpaka leo walete hiyo kikombe hiyo medani yao tujue kama ni ukweli. Hii mchezaji gani inafika hapo? Ni Asumani ya Machupa ama ni mchezaji gani inaingia hiyo kwenye hiyo finali? Waseme wenyewe tu, utasikia hamuna.
Wewe ushatafuta sana kwenye Google zako huko umasaini huko, lakini ukakosa.
Mimi nauza ng'ombe ninunue hii simu ya kubonya bonya, lakini kila nikibonya hapa, nikiburusa hapa, nikitoboa hapa, hamuna kitu. No, hamuna hata pahala inaonekana walifika finali. Nikibonyeza finali naona Senegali. Nikibonyeza finali naona Yanga. Kibonyeza finali nikitazama finali kitambo, mbona juzi hata wanacheza finali mara mingi sana hapa na Singida sio na nani hapa.
Kumbe Yanga fainali kitambo, sio leo.
Mara mingi tuna Dodoma Jiji na nani na hata nje wanawahi kwenda. Wewe unafikiri ni leo? Na ndio maana nikasema Yanga ni timu ambayo inakosa wachezaji.